Mother wa mine. Mama, guy. Mama Shiko amefaint.
Guy, Turufosa we kwangako serious. Amefaint nini?
Utanaswa we, utanaswa we. Kanga rada mama, kanga rada.
Sasa huyu mtoto, toa hapa mchezo yako, ipeleka huko michezo mbali. Siku ingine usiwahi kucha kunishitwa na kitu kama hiyo, ati kangarata. Sasa mimi ni mtu wa kukucha kunasa.
Eh mama, na si umeshtuka.
Sasa kama nimeshituku nataka nifanye nini? Nipikishe mapeka kwa ukuta? Turufosa, enda ucheze. Wacha kunipatia hasira za haraka saa hii. Enda ucheze, toka hapa.
Pole mama. Mama, nilikuwa na jokes tu. Mama, nilikuwa na jokes. Lakini mama tu kusema ukweli, Mama Shiko hayuko sawa. Ile tu ya kiserious serious, sio jokes. Mama Shiko hayuko sawa.
Kwani ni mgonjwa? Si jana niliona tu akiwa anatembea vizuri. Hata tukawa na yeye pale chini tukiota jua. Kwani ni mgonjwa?
Si mgonjwa mama. Mama, unaona huyo kamamu wake? Huyo nani, Njoki? Njoki ametoroka mama. Njoki ametoroka.
Mahenga. Ametorokea wapi Njoki? Ametorokea wapi na alikuwa shule? Si mashule ndo zimefungwa?
Eh, mama.
Ametorokea wapi? Kwani alikuwa amesharudi?
Unaona mama? Si vile sisi tumekuwa tu kwa nini kwa nyumba. Alafu babake Shiko akakuja. Wakaanza kuongea na mama Shiko tu wakisema ati nini jana ati Njoki walikuwa wanafaa kurudi, lakini akapigiwa simu na gari za 2NK, zile za 2NK, ati kuna mzigo wanafaa kuchukua. Kwenda kuchukua wakapata ni box ya shule, box ya shule tu, lakini anini na Njoki mwenyewe hayuko. Sasa nikasikia mamake akisema ati alipeana tu na yeye akatoroka, ati hawajui mali yako, lakini box yake ya shule imerudi tu, lakini yeye hawajui mali yako.
Kabolwa.
Eh, mama.
Ngako. Hii hata unashindwa vile utaongea. Na huyo Njoki anakuanga form what?
Si anakuanga form 2.
Na sasa alitorokea wapi bani? Sasa alitorokea wapi? Form 2 si angejikaza tu hiyo miaka 2 imebaki mbele achape amalize. Lakini kama ni form 2, hiyo ni adolescent. Ile inaitwanga adole. Adolescent ndo inamusumbua. Form 2 inakuanga kichwa ngumu, usipochikaza tu na ufunge na ukase meno, huwezi toboa. Lakini najua atarudi tu. Na ni mbaya, ni mbaya sana. Kwa hivyo baba yake bado amekuwa tu kwa nyumba na mama yake.
Nimewacha tu hapo kwa nyumba, hata anti yake. Anti yake pia amekuja hako tu. Wote wako kwa nyumba, baba yake, mama yake na nini, anti yake. Nimeacha tu bado kama wako hapo kwa nyumba.
Lakini nyinyi watoto saa ingine mnapendanga tu kupatia wazazi sikireto. Mnapeanga tu wazazi sikireto ya bure. Ndo mnapatanga hata wazazi saa ingine mzazi anakufa because of depression. Too much depression and sikireto. Because sasa mzazi ametuma fare. Na ni kama hiyo fare ndo alitumia kutorokea. Si anasomanga zile shule za huko side ya Bungoma?
Eh, mama.
sijui Zinaitwanga aje, inakuanga Bungoma ama Nakuru.
Sijui hata.
Anasomanga hizo shule za huko mbali. Na ninajua mzazi wake alimutumia fare ndio akuje. Yeye ametumia fare kwenda mahali hakujulikani. Na ni kama tu alijua kitu amefanya, huyo hajakidnapiwa. Kwa sababu mtu mwenye mpaka anaweka bokisi kwa gari, anaandika namba za wazazi wake, huyo ni mtu alifanya kitu anajua. Hii mambo ya kutekesa pia watoto ndio mbaya. Mimi kutekesa tekesa tu watoto ati mami, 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 mtoto akifanya kitu ati umchapi unamtekesa. He, hiyo ndo kitu imefanya huyo mtoto akaona like wazazi wake sio watu strict.
Mama, si Mama Shiko anawachapanga wakikosa.
Kuwachapa wapi? Sasa hiyo kitu yenye anawamwagilianga maji ndo unasema kuwachapa? Hiyo ni discipline? Mtoto shika kiboko, Nyorosha yeye properly. Si ati mtoto akikosa kitu unachukua maji unamumwagilia. Unapika mtoto mpaka ashike adabu. Mimi wacha nikwambie Turufosa, siku yenye tu nitaanza kukupatia discipline vizuri kwa hii nyumba, kitaeleweka. Ukijaribu tu kufanya makosa kama hizi zenye naonanga mzazi anatekesa mtoto mpaka inafika wakati anamwaibisha mbele ya watu. Mimi jaribu uone kama sitakata hiyo mapua ianguke chini. Mimi siwezi tekesa mtoto kwa sababu najua siku moja ataniaibisha mbele ya watu. Naweza nikakulima mpaka ukapotea njia ya kuingia kwa choo.
Ii, mama, mimi sasa nimekosa nini? Mama, kwani nimekosa kukuja kukuambia hizo news za nani, za Njoki na wazazi wake? Mama, sasa mimi nimekosa?
Sijasema umekosa. I am using you for example. Nasema tu for example. Ujaribu kufanya hivyo, ukutane na mimi hand to hand.
Eh, hii tena ni ngumu.
Ngumu na nini? Wewe ni kama unaendanga shule kukalia masikio, si ndio? Kama huelewi chenye nimemaanisha, toka enda ucheze na wenzako. Umesema Mama Njoki wako kwa nyumba?
Eh.
Wacha mimi niende kwanza nione wanasema nini. Wacha niende nisikie hiyo story mimi mwenyewe.
Na mama, usiwaambie ati ni mimi nimekuambia. Unaona mama vile nimekuwa huko? Watajua tu ati ni mimi nimesikia vile wameongea na nikakuja kukuambia.
Ai, kwani mimi ni mjinga tu mwenye nitaenda huko nianze ati mtoto ameniambia? Si naenda kama mwenye naenda kuomba kitu. Alafu nasikiza kwanza mjadala ni gani. Kama waongei, nakaa tu mwenyewe naanza kujifanya naulizia Njoki ako wapi. Na si hivyo ndo kunashika na kunaenda. Kwani ni kesho? Ii.